Toka nje, toka nje, toka nje. Sikia, nishakwambia kwanza hamna kuondoka. Sasa nakwambia njoo hapa. Nakwambiaje mimi? Nakwambiaje mimi? Sio kwamba nakupa likizo mimi sitaki uje hapa. Sitaki uje hapa. Eh? Sio sasa yako. Inuka ndio kwenu ujue. Inuka ndio kwenu. Inuka. Basi sawa, nishakwambiaje? Mimi sitaki uje kabisa nyumbani kwetu, sawa? Unanisikia nakwambia, unasikia? Umesikia nakwambia wewe nitakuua, nitakutoa, nitakunywa damu. Umesikia? Ah, toka nenda kwenu. Nenda kwenu nakwambia. Kwa somo nenda kwenu. Toka. Au ndo shingo sana kwa mimi nakupenda sana, nakujali sana. Eh? Mbona usikii sasa? Leo nataka nikufundishe kwamba mimi sitaki uje kwetu. Kila siku nakwambia usije kwetu. Inuka toka. Bora wewe. Unakuja fanya nini hapa? Kwenu hapa. Nitakukata nyama mimi. Nisikuone tena mimi kwetu. Wewe vipi wewe? Dem gani unashobokea shobokea kiasi hicho? Mimi nimezala na wewe.
Mama, mama samahani sana.
Bila samani
Mama, mimi Roney simuelewi. Roney hanijali. Roney hanithamini kama mwanamke wake. Sasa mimi nilikuwa naomba unisaidie mama.
mwanangu, yaani kuhusu swala la Roney, mimi nilikuwa nimeshanawa mikono yako. Roney asikii. Roney hata nikimwambia kitu mimi hanisikilizi kama mama yake. Roney nikimwambia kitu mimi namuwasha kama moto wa kifuu unawaka namna hii Roney. Lakini mwanangu sijali, nitamuita, nitakaa, nitaongea naye, nitamsikiza anasemaje na yeye kijana.
Yaani mama, Roney amekuwa ni mkorofi. Hanielewi kwa chochote. Yaani chochote nitachomwambia hanielewi. Niliona nikija kwako labda nitapata nafuu kidogo kwa sababu bado nampenda.
Nitaongea naye kama nilivyokuambia mwanangu. Nitajaribu kuongea naye. Alafu nitakuita, nitakwambia bwana Roney nimeongea naye, kaniambia hivi na hivi na hivi na hivi. Wala usio na wasiwasi, nitaongea naye.
Sawa mama, asante.
Haya, nitaongea naye.
Niambie mke wangu.
Uniache.
Ah, sasa nini sasa unafanya hivyo sasa?
Una wake wangapi?
Ah, wewe si ndo mama na mama? Eh?
Hivi wewe, mimi ndo kunifananisha na wale watu, yaani unanichanganya changanya na wazee.
Ah, sikiliza, sikiliza, hebu nisikize basi nikwambie basi. Mimi pale kwa ex wangu. Unajua sasa mambo ya ex akishasikia una kitu kipya lazima eh? Shobo shobo zinakuwa nyingi yani karibu karibu zile mara kunitetea zawadi zawadi mara surprise kibao.
Na ile pete?
Sasa pete si 200, si 200 ile pete ya bati rafiki yangu. Sasa pete gani ile sasa? Katika pete na ile pete. Hata sio silver nakwambia. Ile pete ni 200 mimi manzese nakwambia. Nakwambia baby serious nakwambia.
Unaongea, yaani wewe unaongea sana.
Mimi nakwambia si mimi nitakudanganya kitu gani sasa mpenzi wangu? Yaani hapo mimi sikuficha ndo mke wangu afu ndo maza house ya nyumba hii.
Hivi unajua kama mimi nakuweka vizuri na kuhudumia na kufanya unakuwa handsome afu unaenda kutembea na mabibi mabibi.
Mimi ex mimi nishamwacha kitambo.
Sasa kwa hiyo kama ni ex wako ndo amekuwa tena mtihani wa kulisiti kwamba akiwa anataka tena anakuja.
Sasa unajua fujo fujo za wanawake, mtu anakuja kuja tu nyumbani, unajua ameona mjengo mkubwa nini, si unajua.
Sikiza ngombe kitu. Mimi ni mwanamke, alafu ukiniangalia sina kasoro yoyote.
Ila mimi nalijua.
Ni uliponivalisha hii pete, niliacha mambo yangu yote ajabu ajabu na nikakukabidhi moyo wangu nikauweka hapa kwa kuheshimu, lakini wewe huheshimiki na ninapoelekea nitakuacha.
Ah, mimi bwana usifanye hivyo mke wangu. Mimi ndo nakupenda ujue. Yaani kama meli iko baharini yani, umeitia nanga katika ufuko wa moyo wangu yani. Alafu meli yenyewe inaitwa dola. Umeona mambo sasa.
Zilipendwa.
Zilipendwa wapi bila palipo. Wewe eh? Ni chumba. Ni chumba kidogo na wewe.
Ukitaka nikuchome niahidi kwanza mambo yako, utaacha na nikikukuta nikufanyaje?
Sasa nitarudiaje na nimekwambia siwezi tena kurudia.
Mimi nakuuliza, ukirudia nikikukuta nikufanyaje?
Mimi nikirudia nipige mabusu mengi.
Uko sawa.
Ah, nakutania bwana. Sawa. Mimi siku nitakwambia mimi niache. Mimi niache. Lakini najua kuliacha uwezi. Sasa unajua unalipenda. Utaliachaje sasa hapo sasa? Najua utalia tu afu baadaye utarudi tena. Alio mimi nakushangaa sana wewe demu yani. Yaani nyumba za watu unakuja tu kama kwenu yani, unakuja mpaka unakaa kwenye makochi. Unajua samani hiyo kochi wewe?
Samahani kaka, sijafuata wewe, nimemfuata Criss.
Samahani kaka, sijakufuata nimemfuata Criss. Kuna mwana Criss maana sana. Si ndio? Eh? Naongea na wewe. Sasa sikia nikwambie. Kuanzia leo mimi katika nyumba hii sitaki kuona. Kwanza unajionaje? Unajiona queen sana eh? Yaani unajiona kama princess hivi labda. Eh? Au mimi siku zote kukusifia kwamba malaika unaona kama yani malaika sijui mrembo sijui unajiona kama queen yani. Yaani kwiti kwiti sana yani eh? Ungejua hapo kwamba niko kama jiti yani. Alafu sepa. Sepa sitaki kukuona tena humu. Usi. Toka! Toka mtu, toka!
Ni bibi yangu nimekumiss miss miss.
Ah? Niambie.
Poa, lakini sasa leo nina habari njema nataka nikwambie.
Habari gani unataka kuniambia?
Mimi sio napupa sasa, taratibu taratibu nitakwambia.
Ah, lazima nijue, nataka nijue habari gani unataka kuniambia.
Pete yetu imezaa matunda.
Kivipi? Mbona sina kukuelewa sasa?
Ushaanza kula hapo ulipo.
Hamna.
Ameacha mkono wako.
Sasa ndo nini?
Yaani inamaanisha hivi na kabebi.
Eh?
Mbona?
Sasa ndo nini?
Kabebi ketu.
Wewe vipi wewe? Mimi kwa najua ananiambia kitu cha msingi kumbe eti kabibi kanakujaje sasa?
Yaani leo nakwambia habari ya maana, wewe unaita masiala yako.
Soma siara dola, kwa bibi kanakujaje hapo?
Ah, mabebi?
Ah, bibi anakuja vipi huko tumboni sasa? Mimi sikuelewi.
Sasa kwani mimi si binadamu, mimi si mwanamke?
Kwa hiyo
Sasa kupata bebi kwani kitu cha ajabu?
wewe usinitanie bwana. Eh? Yaani umejiachia mwenyewe kusema nimejitanua, yani kabibi kanaingia na unakaa tunakaona kabibi kanaingia kale pale yani afu unakaa. Unajua unaambia na kabibi kako vipi sasa?
Sasa wakati unajiachia ulikuwa wapi?
Wewe vipi baba?
Siku zote unaniambia mazuri mazuri, leo unakuja kunijibu hivi, si ndio? Yaani wewe bwana wewe.
Hebu sikia nikwambie sawa. Mimi habari za kabibi baby sijui kabibi mimi sina habari nazo, au sio? Alafu sio kuona huu mjengo kapagawa, huu mjengo mimi sio wa kwangu, mjengo wa bibi mkubwa huu. Sisi tunakuja polisi tu hapa. Unaona? Mimi hakuna changu hapa. Sio kuona kapagawa kwa juu mshikaji ana hela nini fresh nini. Hamna kitu mimi hapa nakwambia. Au sio? Mimi nakwambia ule ukweli yani.
Kwa hiyo una nini?
Ile mimba naomba utoe.
Yaani vile vitu
Toa mimba hiyo. Vyote vipi babu? Toa mimba hiyo. Mimi sitaki mtoto mimi.
unaniambia nini wewe?
Ndio nakwambia sasa.
Unasemaje?
Nakwambia toa mimba, mimi sitaki mtoto dola. Niko serious unajua mimi sitani ujue.
Subiri nikwambie kitu. Unapofanya kitu kuna kuwa na matokeo haya mawili, positive na negative. Naweza nikatoa mimba nikawa salama na naweza nikatoa mimba nikafa. Kama wewe ungekuwa mwanamke ungeweza?
Hakuna nitukana mimi, si ndio? Unanitukana kuuliza? Nikuchenjia? Nitakuchenjia sasa hivi, nitakuharibia sasa hivi yani, unanijua yani. Sepa. Sepa.
Nasepa. Ila kabla sijasepa nataka nikupe maneno yangu ya mwisho. Mimi ni Dora. Afu tena mwanamke ninayejiamini.
Fresh.
Kwa hiyo ulitegemea nikija kukupa hizi taarifa ukikataa nikulilie? Mimi sililii ovyo.
Kwa hiyo nifanyaje sasa?
Mimi sililii ovyo, afu ninajiamini hatari. Hii mimba sitoi na mwanangu atazaliwa.
Vipi bwana?
Sio kuzaliwa tu, atakuwa na ataishi maisha ya furaha.
Fresh tu. Fresh.
Ila sasa nisije kukuona unamtafuta au unajipitisha pitisha kwamba huyu mwanangu mwanangu mwanangu.
Ha? Yaani wewe kuruti kweli. Rafiki mimi kwa sasa nikae mseti jipicha kwa mwanao yani, mwanao.
Ndio, yaani mimi ndo nimemaliza afu ndo naondoka.
Wewe vipi wewe? Mimi unapenda mababu huko kwa tamaa tamaa zenu za ajabu ajabu, mnapagana visehemu vya tochi, mnapagana chips yani, pizza sijui nini afu nakuja kusingia mimi na mimba. Wewe vipi wewe? Sepa bana. Eti na mimba yako. Mimba baby. Vipi huyu? Yule mkuruti nini?
Eti na mimba, na mimba. Kirahisi rahisi tu mimba, mimba tu. Ila naonaje mademu hawa? Mimi wananichukuliaje?
Roney mwanangu, hivi tabia yako utaiacha lini mwanangu? Eh? Mara unasikia una kazi ya kufukuza watoto wa watu. Kwa nini lakini tabia hiyo? Hiyo una matatizo gani wewe?
Mama, sikia nikwambie, hii nyumba sio shirika la wageni humu ndani. Sawa? Na mgeni anaingia huko anaingia, akitoka ametoka, hamna kurudi tena. Hizi ni sheria za ndani humu. Vipi babu?
Roney mwanangu, naomba unisikilize. Hii tabia yako ya kubadilisha wanawake, leo na mwanamke mwingine, kesho na mwanamke mwingine, kesho kutwa na mwanamke mwingine, mtu mdogo na mwanangu, utapata matatizo mwanangu. Hii dunia mwanangu, kumbuka kuna leo na kesho. Unafanya mambo hayo leo, unajiona wewe bado hujakuwa.
Sikia mambo kitu kimoja ni mkubwa, sawa? Mimi mambo ambayo nayafanya haya wewe asikutie stress kabisa yani. Nafanya mimi, nafanya mimi mwenyewe yani. Mimi mwanaume gentleman, siwezi kukaa na mwanamke mmoja.
Mr. Gentleman. Haya baba, hii dunia lakini asiyefunzwa na mama yake hufunzwa na ulimwengu.
Yaani mkubwa na mind vitu vidogo sana, sijui kwa nini yani. Vitu vidogo tunaanza kumind unawaka. Unasononeka mwenyewe. Mambo gani nafanya bwana hayo? Hivi wewe kilichokutuma ukatoa miguu yako ukamfuata mama yangu ukamwambia ujinga wako ni nini?
Sasa kwani Roney, mimi nimekosea nini? Nakosa gani hapo? Wewe unaona unachonifanyia mimi ni sahihi?
Kwa hiyo sijui kwa nikuulize swali. Kwa mama yangu mimi atakusaidia nini labda? Yeye kama nani yani?
Roney, mimi nina mama. Naona na mama. Wewe unaponifanyia vitu kama hivyo unategemea mimi nitaenda kumwambia nani?
Wewe utakiwa umwambie mama yako mzazi, sio mama yangu mimi. Wewe vipi babu? Eh? Alafu sikia nikwambie. Iko kipete nilichokuvisha usione dili sana, yani ukapagawa yani ukajiona kama ndo queen yani. Yaani ukajiona ndo demu yani. Hizo pambo tu ujue. Unasikia? Hayo mapambo ujue.
Roney, lakini haufanyi vizuri ujue. Kumbuka ni maisha tu. Mimi ni mwanamke. Lazima nifanye hivyo kwa sababu nakupenda.
Hivyo unajua na upenda. Eh? Nisha kuona mwanaume anayependa wewe au mwanamke anayependa wewe. Yaani unatoka tu huko kwenu yani from nowhere anaenda kwa mama yangu. Nye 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 nye. Huo umbea, ukisikia umbea kwa mwanamke ndio huo. Eh, vipi babu? I'm a gentleman. Na kazi tu. Eh, mama, sasa hivi hapa Oktoba. Eh. Wewe.
Wewe mwanangu, mwisho wako nini? Mwisho wa maisha yako ni nini? Wewe unategemea unarudi nyuma? Utaishi hivyo hivyo maisha hayo unaoishi.
Mimi mkubwa, hizo habari unaletea mimi sasa hivi habari gani hizo nitakuletea tena sasa hivi hapa? Eh? Mbona unataka kunichanganya kichwa changu babu? Ni habari gani sasa hivi?
Juzi juzi hapo umemfukuza mwanamke mjamzito. Wewe baba yako angenifukuza mimi, wewe ungezaliwa? Au angekataa mimba yako wewe, ningekuzaa, ungefikia umri huo?
Hapo kuna tofauti kubwa ujue. Mimi Roney yule baba. Vipi bi mkubwa, mbona unashinda kuchangamka hivyo? Alafu sikia mimi sijafaa. Mimi sina nilimi sifai kuitwa baba ujue mpaka dakika hii hapa. Wewe bibi una mama hapo kwa kigoli wewe afu uitwe bibi wewe inakuwaje sasa?
Kwa hiyo baba yako angefanya kama unavyofanya wewe. Sasa hivi ungefikia hatua hiyo? Au ungezaliwa wewe?
Yule baba mimi Roney. Kuna tofauti kubwa hapo.
Wewe unakuwa Roney. Yaani wewe urudi nyuma, wewe unaenda mbele.
Umri huo. Hayo maisha yako unayoishi hayo, mwisho wake nini? Au utaishi mpaka lini maisha hayo?
Sikia nikwambia bibi mkubwa, mimi nakwambia yani. Sitaki kabisa hizo habari. Sawa? Sitaki kabisa hizo habari. Siku nitakuja kusurprise ndani utashangaa ujue. Mimi nakwambia ukweli bibi mkubwa, siku nitakusurprise humu ndani mpaka utashangaa, utastaajabu yani. Kiukweli kabisa nakwambia. Serious.
Nakwambia utakumbuka maneno yangu. Haya.
Hivi Roney, kuna unafanyia bibi mkubwa?
Umenihitaji wewe?
Kaka.
Wewe. Alafu siku hizi umekuwaje wewe dogo wewe, eh? Mbona unakuwa dharau dharau sana. Eh? Siku hizi unaniita unapojisikia, yani unanidharau dharau, tu unanichukuliaje mimi? Au kwa sababu naanza kuokota visharubu unateta jeuri, si ndio?
Amna sema chomfanyia mama sio poa.
Hivyo una akili timamu wewe? Eh? Nakuuliza una akili timamu wewe? Nishakwambia kila siku mambo ya kuingilia katika nyanja zangu mimi sitaki kabisa. Sawa? Usije ukaniingilia kabisa katika mambo yangu. Criss, nakwambia kila siku yani nitakuja kukuchana chana, nitakutoa utumbo mimi, sawa? Unanisikia ninachokwambia mimi?
Sasa kosa yangu mimi kukwambia kaka.
Mambo kunifuatilia fuatilia mimi sitaki kabisa katika maisha yangu. Unanisikia? Wewe ni sivyo na wewe pesa pesa sauti nini wewe? Nitakuweka makofi sasa hivi, nitakutoa kichwa mimi. Mimi.
Sasa nimeshagaa kupigana hapa.
Tulia mimi. Tulia, kaa kimya wewe. Napoongea mimi kaa kimya. Kila siku nakwambia kuruti wewe. Kaa kimya napoongea mimi. Wewe vipi? Nyinyi wenyewe mnanichukuliaje nyinyi? Unajua Criss, nitakuja kupasua siku, nitakuja kutoa utumbo mimi nikuue kabisa nakwambia. Kuku wewe. So unakaa kaa unaongea tu, nitakuwasha makofi mimi. Au unaona hizi nyendo zinakuja kata nywele hizi.
Amna kaka.
Nikunywe kipara nakuuliza. Nikunywe kipara. Mimi sasa hivi nitakata kipara chote hichi.
Basi bwana kaka bwana.
Ndio hivyo nakwambia, nitakuja kukuua. Wewe vipi wewe?
Mambo. Baby.
Wewe kuja kufuata nini hapa?
Si nimekuja kusalimia mpenzi wangu.
Nani mpenzi wako? Na nakwambia uje hapa ndani, sishakwambia usije hapa.
Roney, ulinikataa sababu ya mimba. Tayari nimeshatoa mimba.
Kwa hiyo mimi nifanyaje sasa?
Roney, kwani unakuwa hivyo lakini?
Alafu nishakwambia sasa usije hapa nyumbani, sawa? Kila siku nakwambia usije hapa nyumbani.
Roney, bado nakupenda.
Mimi sikupendi sasa. Mimi sikupendi, sitaki hata kukuona. Alafu kwa isitoshe nilikuwa nafanya mazoezi tu.
Roney, mwili wangu unafanya mazoezi.
Toka bwana.
Roney, bado nakupenda mwenzio.
Usinipende mimi, mpende mama yako wewe vipi? Toka bwana, nitakupiga sasa hivi, nitafuta kesho. Toka bwana, toka. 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 Vipi? Nishakwambia usije kabisa humu ndani afu unakuja kuja vipi sasa? Kutoa mimba, kutoa mimba. Kama ameweza kutoa mimba, sasa mwenyewe siku atakuja kuniua tu. Mimi mademu sijui vipi ya. Sio anachukuliaje? Ni mkubwa. Sasa hivi nimekuja kwa ajili ya kitu hichi moja. Nataka hela zote zilizobaki humu ndani. Hela zote yani, sibaki hata shilingi 10 yani, zote. Nataka unige mimi hapa.
Sasa humu ndani mimi nina hela. Sina hela mimi ndani humu.
Unanikazia si ndio?
Kwa hiyo hela ulizochukua kule kwenye akaunti hazijakutosha. Ndio maana
Sikia bibi mkubwa, usinifanye ni change, yani usinifanye ni change bishi dangu hela. Hela zote toa.
mimi hela sina.
Naomba hela. Naomba hela bwana mkubwa. Naomba hela. Nitakuchinjia sasa hivi, nitakuchinjia sasa hivi, nitakuchinjia. Sawa? Sasa hivi na change bibi mkubwa.
Hela.
Leta hela zote nishikwambie. Sawa, nitakubwaga utumbo sasa hivi. Hela ziko wapi? Sema hela ziko wapi mkubwa?
Hela zina nini?
Kaa chini, hela ziko wapi? Hela ziko wapi? Nitakubwaga utumbo sasa hivi bibi mkubwa mimi.
Sasa hivi nitakubwaga utumbo yani. Usiletee habari hizo, sawa?
Sikiza.
Naomba hela. Ziko wapi hela?
Nani usikia kwenye nani chumbani kwangu.
Sehemu gani? Ziko nani wapi? Wapi?
Uvunguni kule ukifika kwangu chumbani kwenye kitanda uangalie kwenye kibeti huko.
Ulikuwa kwa unadanganya wewe. Huku hujaficha hela.
Hamna hela humu mwanangu, humu hamna hela.
Hujaficha hela huku. Eh?
Hamna hela baba humu, utaniweka uchi babangu.
Hujaficha huku hela.
Hamna hela.
Nitakuchenjia ujue.
Hamna hela.
Sasa nende nisizikuti. Ndugu yangu, sikutegemea kabisa kama utakuja kuniona. Yesu kutegemea. Najua nimekukwaza sana, kukosea sana ndugu yangu. Nahisi ni mfariji wa mwisho. Nahisi hata nikifa mikononi kwako itakuwa ni moja ya baraka kwako na kwangu.
Huyu ni rafiki yangu. Na mbali na urafiki mimi wewe nimekuwa ni zaidi ya ndugu sasa. Alafu kwanza mama yupo wapi?
Kiukweli kaondoka sasa hivi sijui alipo. Waliondoka juzi na mdogo wangu, leo siku ya pili sasa.
Na wanajua kabisa unaumwa, afu wameondoka wamekuacha hivi kweli?
Pia kumeanza kuwa mbaya tukija. Kwa kweli sijui yuko wapi.
Sikiza nikwambie kitu. Huyu ni rafiki yangu. Na mbali na urafiki mimi wewe nimekuwa ni zaidi ya ndugu sasa. Mimi nipo pamoja na wewe.
Nafsi yangu inaniuma sana, nafsi yangu inajisuta sana. Ndugu yangu nilikuwa nakuta.
Subiri kwanza, sikiliza, nisikilize basi. Unaelewa? Nisikilize vizuri. Unaelewa? Unajua kuumwa sio kufa. Unaelewa? Alafu na mimi rafiki yako jua niko hapa. Sasa unavyozungumza mazungumzo mengine ambayo hayana msingi, unanikatisha imani mimi.
Phillips, mimi sina furaha tena Phillips. Najiona nakufa Phillips.
Sasa unaona maneno gani unazungumza hayo?
Philip alinipa moyo, lakini kwa kweli kabisa sio kustahili kuishi katika dunia hii.
Hebu nisikilize basi rafiki yangu, sawa? Umesikia? Unajua siku zote kuumwa sio kufa. Unaelewa? Mimi nipo hapa kwa ajili yako wewe. Wewe ni rafiki yangu bwana. Nitasimama imara na wewe bega kwa bega mpaka nihakikishe unakuwa katika hali yako ya usawa. Umeelewa? Kwa hiyo usizungumze hayo maneno ya kukatisha tamaa.
Tamani nipone.
Hayo ni vitu vya kawaida. Yashapitaga hayo ndugu yangu, sawa? Eh?
Wanawake wote niliokuwa nao wale wote hamna hata mmoja aliyekuja kuniangalia ndugu yangu. Hakuna hata anayethubutu kunipigia simu.
Ron, acha mimi nikakuandalia chakula.
Chris mdogo wangu,
Ah, kaka.
naomba unisamehe sana mdogo wangu.
Sawa kaka, mimi nitafanyaje? Nishakusamehe kaka, wala sina kinyongo na wewe.
Naomba kabisa usije fuata nyayo zangu.
Sawa kaka, mimi nishakusamehe.
Najua sitakuwa naye tena mdogo wangu.
Kaka, nakuomba usiseme hivyo. Basi pole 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 pole, taratibu. Taratibu kaka.
No, Shemu, usijali, tapona.
Asante sana. Pia naomba unisamehe sana Malaika.
Usijali, mimi nishakusamehe.
Chris, mwangalie sana mama. Mama ndio nguzo ya maisha yetu Chris.
Sawa.
Naomba usimdharau mama. Chris, mama anatupenda sana.
Kwanza sasa hivi kuangalia hali yako kaka. Basi pole.
Pole jamani. Basi kaka, taratibu.
Nyoosha, utapona.
Kaka taratibu kaka.
Pole sana.
Basi taratibu taratibu kaka. Kaka kaletea maji. Kaletea maji kaka. Basi kaka.